Shalom, kwa majina naitwa Pastor Nay Kaires. Nipo hapa kwenye Injili ya Milele kukuletea habari njema za umilele ambazo Mungu alimuumbia mwanadamu. Ukisoma kitabu kile cha Ufunuo 14:6 inasema ya kwamba kisha nikamwona malaika ameshika Injili ya milele awahubirie watu wanaokaa huku duniani, watu wa kila kabila, taifa, jamaa na lugha. Kwa huduma yetu ya Injili ya Milele inapasua mipaka, inavuka ng'ambo, inamhusu kila mtu. Na nipo hapa leo, tuna ujumbe wetu wa kwanza wa mwaka, ndio kipindi cha kwanza kukirekodi katika mwaka 2026. Somo linaitwa utukufu mpya, utukufu mpya. Mwambie rafiki yako aingie kwenye channel yetu Injili ya Milele asikie kuhusu utukufu mpya. Nini maana ya utukufu? Na ingiaje kwenye utukufu mpya? Nipo hapa leo kuzungumza vitu hivyo. Tuombe kabla ya kuanza kipindi chetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ya hai, neno lako ni amini na kweli. Umesema kwenye kitabu cha Wakorinto ya kwamba neno lako, ahadi zako ni amini na kweli, katika wewe ni ndio, is yes is amen to everybody to receive his glory, ili kila mmoja apokee utukufu wake. Baba, ninatamka katika jina la Yesu Kristo, kila mtu atakayesikiliza maneno haya atainuliwa, atabarikiwa, atabadilishwa kutoka utukufu wa zamani na kuingia utukufu mpya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Holy Ghost, Holy Spirit, we invite you in this session. Tunakualika kwenye kipindi hiki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, tumeomba na kushukuru, amina. Kwa kuwa tumemwalika Roho Mtakatifu, na wewe pia mwalike rafiki yako kwa kumtumia hiyo klipu, kwa kumwambia welcome katika Injili ya Milele kujifunza maneno ya umilele. Now leo tunaanza kwenye kitabu cha Hagai 2 mstari wa 9. Hagai sura ya 2 mstari wa 9 inasema hivi: utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa ni mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza. Ninaposema utukufu wa mwisho, maana yake kuna utukufu wa kwanza ulikuwepo. Ndio maana tumesema leo tunajifunza kuhusu utukufu mpya. Kwa kama kuna utukufu mkuu ambao Mungu ametabiri utampata mtu, maana yake kuna utukufu wa zamani. Kwa nipo hapa leo kukufundisha na kukuonyeshea nguzo tatu za msingi na za lazima ili kuingia kwenye utukufu mpya. Cha kwanza ni neno la Mungu, cha pili ni maombi, na cha tatu ni Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe angeweza kuanza namba moja, lakini nimeweka tatu kwa sababu bila neno lake huwezi ukamjua Yesu mwenyewe. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa ni Mungu. Pasipo huyo neno hakuna kilichofanyika. Hiyo ni Yohana 1:1 mpaka 4. Yohana 1:14 inasema huyo neno akaja kwetu akakaa nasi, tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yesu Kristo utukufu wake ulionekana na ulikuwa katika neno kabla hujaonekana. Kwa neno ninalokufundisha na kukuhubiria, lengo lake ni likuzalishie utukufu uliokwisha andikiwa na Mungu uupate hapa duniani. Kwa one pillar to enter in the new glory is the word of God. Nguzo ya kwanza ya kuingia kwenye utukufu mpya ni neno la Mungu. Nguzo ya pili ya kuingia kwenye utukufu mpya, kitabu cha Yohana 17:1 inasema Yesu akaomba, Baba, umtukuze mwanao kwa utukufu ule aliokuwa nao toka mwanzo. Hiyo Yohana 17:1 mpaka 5. Anasema utukufu ulionipa toka mwanzo naomba udhihirike sasa, ili na wewe Mungu nikuinue. Hayo yalikuwa ni maombi yanaitwa high priest prayer, maombi ya kuhani mkuu ambayo ni Yesu Kristo. Kumbe utukufu pia tunauomba baada ya kutoka kwenye maneno ya Mungu. Yesu aliomba na sisi tunaweza kuomba, Baba, utukufu wetu uliotuumbia toka mwanzo tunaomba udhihirike mwaka huu, tukapate utukufu mpya mwaka huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ya hai. Na utukufu tunaanza kuingia siku kwa siku, wiki kwa wiki, mwezi kwa mwezi, mwaka kwa mwaka. Is redundant to remain in the same glory. Ni makosa kubaki kwenye utukufu ule ule, kwa sababu maandiko hayasemi hivyo. Hagai 2:9 ina prophesy, inatabiri ya kwamba utukufu lazima uwe unaongezeka. Okay, nguzo ya tatu tumesema ni Yesu Kristo mwenyewe. Wakorinto wa pili 3:18 inasema kwa uso usiotiwa utaji tukibadilishwa utukufu hata utukufu kwa kumtazama Kristo kama tunavyotazama kioo. Kwa Christ is the pillar to enter in a new glory. Na pale maandiko yanasema utukufu hata utukufu. Ukisoma vizuri Wakorinto wa pili 3:18, utukufu hata utukufu tunaanza kuingia tunavyomtazama Kristo, tunavyomtazama Kristo. Kristo yuko wapi leo? Ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kristo yuko wapi leo? Yupo mioyoni mwetu. Tunajuaje? Kitabu cha Efeso sura ya 3 inasema hivyo, mstari ule wa 19 inasema ya kwamba upendo wa Kristo ukae ndani yetu kwa imani, na Kristo akae ndani yetu kwa imani, kwa imani. Kwa yupo mioyoni mwetu kwa imani. Pia kitabu cha Wagalatia 4:19 Paulo anawaambia Wagalatia kwamba Kristo aumbike tena mioyoni mwenu. Kwa Kristo anaweza kuumbika ndani yetu ijapo yupo kule. Akiumbika ndani yetu ndo tunamtazama kutokea kwenye mioyo yetu, na ndo tunabadilishwa utukufu hata utukufu. Nimekutajia kwa haraka haraka. Nilikwambia tutaangalia vitu viwili, nini maana ya utukufu na namna ya kuingia kwenye utukufu mpya. Nimekuelezea namna ya kuingia kwenye utukufu mpya kwamba neno la Mungu, Maombi na Yesu Kristo ndio nguzo ya kuingia kwenye utukufu mpya. Nini maana ya utukufu? Neno utukufu kwa Kiingereza inaitwa glory au majesty au splendor. Sawa, utukufu, mng'ao. Lakini pia ukisoma kwenye lugha asili ya Kigiriki ambayo imeandikwa kwenye Agano Jipya, hilo utukufu inaitwa doxa. Lakini Agano la Kale kwenye Kiebrania inaitwa kavodi. Hayo maneno yote kavodi Kiebrania na doxa Kigiriki yana maana moja, yanamaanisha heshima ya hali ya juu, alafu yanamaanisha uzito wa mtu, alafu yanamaanisha thamani ya mtu, alafu yanamaanisha mali, utajiri na fedha. Kwa hiyo tunaposema utukufu mpya tunamaanisha fedha mpya. Tunaposema utukufu mpya tunamaanisha heshima mpya kwenye maisha yako, kwenye jamii yako. Tunaposema utukufu mpya tunamaanisha thamani yako inakuwa mpya katika jamii. Kwa hiyo kama mshahara ulikuwa unalipwa kiasi fulani, maana yake tukisema utukufu mpya maana yake mshahara unaongezeka. Now you get me. Tunapomuomba Mungu anaongeza utukufu mpya, maana yake anaongeza mshahara mpya, anakuongezea fedha mpya. Kama ulikuwa hujaishika hata fedha kigeni, you can start now to touch the dollar katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth ya hai. So utukufu maana yake uzito wako, heshima yako, thamani yako, mali yako, fedha yako na utajiri wako vinapokuzunguka, vinapoongezeka, ndio utukufu wako umeongezeka. Sasa wewe una mwaka wa tatu unafanya kazi, mshahara ni ule 300,000. No, haitakiwi kwa hivyo, it has to be increased. Nipo hapa kutuma neno likaongeze mshahara wako kama umeajiriwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Receive the increasing of the salary. Receive the increasing of the salary katika jina la Yesu Kristo. Natuma neno kwa bosi akakufikirie kama vile mfalme ambaye alikuwa anatamalaki kipindi cha kina Amani, akasema alifanyiwa nini huyu mtu? Akasema akatafuta vitabu, akasema aanze kutendewa mema. Bosi wako akaanze kukutendea mema kwa neno hili, akakufikiria moyoni toka ameanza kufanya kazi na wewe, akakuongezee promotion ikaje. Promotion inavyoongezeka ndio utukufu mpya huo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ya hai. E mfalme wa amani, watoto wako ambao wana makampuni yao, mabosi yao, wakaongezewe wafanyakazi wapya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mtu akaingie katika utukufu mpya, yani heshima mpya, thamani mpya, mali mpya, utajiri mpya na fedha mpya. Katika neno la Mungu, maombi na Kristo mwenyewe. Okay, Hagai 2:9 wakati naenda kumalizia anasema hivi, utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa ni mkuu. Kwa nini anasema utukufu wa mwisho? Kwa sababu Petro wa kwanza 5:3 anasema ya kwamba ninyi ni nyumba ya Mungu. Lakini kule amesema utukufu wa mwisho wa nyumba hii. Ni kama anaongea na nyumba iliyojengwa. Kumbe ni neno linalotabiri watu wa Agano Jipya. Sisi tunaitwa ni nyumba, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni majengo sisi. Kwa hiyo sisi utukufu wetu wa mwisho inabidi uwe mkuu. Maisha yako, kazi yako, biashara yako, it's not needed to be the same na ilivyoanza. Haihitajiki kuwa sawa na ilivyoanza. Lazima ibadilike kuingia utukufu mwingine siku kwa siku, wiki kwa wiki, miezi kwa miezi, miaka kwa miaka. Narudia tena, is redundant to remain in the same glory. Ni makosa kubakia kwenye utukufu ule ule. We have to be shifted. Namna ya kushifti, namna ya kubadilika kuingia kwenye utukufu mpya ni neno la Mungu. Weka na fanya firm decision. Fanya maamuzi imara ya kusema nitakuwa nasoma neno la Mungu. Na kama unaona wewe hauwezi kusoma, basi sema nitakuwa nahudhuria ibada kila wakati kwenye Injili ya Milele, nisikie neno la Mungu, kwa sababu hilo neno ndio litakalokubadilishia wewe utukufu. Hautabadilika kwa akili zako wala kwa nguvu zako. Kitabu cha Zekaria 4:6 anasema sio kwa uwezo wetu, sio kwa nguvu zetu, bali kwa Roho, asema Bwana wa majeshi. Kwa Bwana wa majeshi anatufundisha kutoka kwenye neno lake namna gani Roho anaweza akatubadilisha kutuingiza kwenye utukufu mpya. Hata Yesu alipokufa, Roho ndo aliyemfufua kwa mujibu wa Warumi 8:11 alimfufua. Kwa hata sisi biashara zikifa, maisha yakifa, ndoa zikifa, uhusiano ukiharibika, Roho ana uwezo wa kufufua tena. Lakini kuna mtu anaweza akakaa kwenye discouragement, kwenye kukata tamaa, kwa sababu bado hajajua neno la Mungu linasemaje. Neno la Mungu alikuzuii wewe tu usianguke. Lina uwezo wa kukuinua hata ukianguka. Nipo hapa kukutangazia kwamba neno la Mungu ndio nguzo ya kwanza ya kushifti kutoka utukufu mmoja kuingia utukufu mwingine. Inatakiwa ulijaze kwa wingi. Wakolosai 3:16 anasema neno la Kristo lijae kwa wingi ndani yetu. Kwa nini? Ili neno hilo likijaa kwa wingi, neno huyo ndio Yesu, tunaanza kumuona kwa wingi. Neno hilo ndio Roho. Maneno ya Mungu anasema hivi, Yesu ndio Roho. Wakorintho wa pili 3:17. Kristo ndio Roho huyo huyo. It's unlimited in a spiritual. Yani amekuwa hana kikomo katika ulimwengu wa roho. Alivyokuwa hapa duniani Yesu alitembea, alikuwa anafanya kazi kwa mipaka, lakini alivyoingia katika roho hafanyi tena kwa mipaka, kwa sababu roho anafika sehemu yoyote. Nipo hapa na upo hapo na yupo kule, anahudumia watu wote duniani kote. Huyo ni Bwana wetu Yesu Kristo. So I want to pray kwa ajili yako, Bwana akazilishe utukufu wako mpya mwezi huu wa kwanza unavyoenda kuisha. Tukianza wa pili, basi mambo mapya yaanze kukupata.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, namwombea mtoto wako huyu wa kike na wa kiume anayesikiliza sasa hivi habari njema za kuhusu utukufu mpya. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa kuwa amesikia neno lako ndilo linaweza kufanya utukufu mpya, maana pasipo hilo neno hakuna kilichoweza kufanyika. Pasipo neno hatutaweza kuingia kwenye utukufu mpya. Kwa neno hilo Baba, ninatuma nguvu ya utukufu mpya kwenye biashara yake kama ni mfanyabiashara, kwenye ndoa yake kama ameolewa, kwa jina la Yesu Kristo. Wote wanaotaka watoto Baba, let go them in the new glory of getting their child, waingie kwenye utukufu mpya wa kupata watoto wao katika jina la Yesu Kristo. Wanaotaka ajira, I pray now purposely for those who want to be employed katika serikali, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, pokea utukufu mpya wa kuingia kwenye kazi mpya ya serikalini. Unayetaka kufanya kwenye NGO, kwenye mashirika binafsi, kwa jina la Yesu Kristo, go and enter. Yesu alilituma neno kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 4, mtu alikuwa anaumwa mbali, akatuma neno akapona. Mzazi alivyofika akauliza, huyu mtoto amepona saa ngapi? Wakamwambia jana saa 7. Baba akajua saa 7 ndio Yesu alitamka neno. Neno nalo litamka mtumishi linaenda linaathiri mazingira kwa jina la Yesu Kristo. Yoyote anayeumwa, ninaamuru uvimbe uyeyuke kwa jina la Yesu Kristo. Tonsils ziachie kwa jina la Yesu Kristo. Kila ugonjwa usioonekana nje upo ndani unaokula afya yako, in the name of Jesus, today is over. Today is ended by the blood of Jesus. Pasipo kumwaga damu, kitabu cha Waebrania 9:16, hakuna ondoleo. Tunaondoa kila afya, tunaondoa kila adha, tunaondoa kila mateso, tunaondoa kila shida, tunaondoa kila kilio katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Simba wa kabila la Yuda ameshinda apate kushinda. Kwa hiyo you are not needed to be cry, hautajiki kulia. Yohana alivolia kwenye kitabu cha Yohana sura ya 5 akaambiwa usilie, yupo simba wa kabila la Yuda aliyeshinda apate kufungua mihuri ya kitabu hiki. Nipo hapa kukutangazia Kristo anafungua mihuri ya kitabu kile, kurasa zako mpya za biashara, kama ni mfanya biashara, wateja wapya anakufungulia katika jina la Yesu Kristo. Mikataba mipya anakufungulia, innovation, new contract katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. I love you so much guys. Tutakuwa hapa kujifunza kila wiki, tutakuwa tuna kipindi kimoja cha kujifunza utukufu mpya. Naam, nimekuombea, soma neno, hudhuria ibada. Jina la Yesu Kristo. This is your beloved pastor, eternal pastor, Pastor Ne Kayode. Shalom, shalom.